Pameendeshwa semina mbalimbali kwa ajili ya kuandaa mikutano ya watoto Disemba 2024 katika njia ya Impact 2025. Semina hizo zinaongozwa na kiongozi wa North Kivu Field, Mchungaji Kirindera Makeo. Katika eneo ya Rwese amewasili pamoja na viongozi wa idara mbalimbali kama wa elimu ya Kikristo, wa uinjilisti pamoja na wanawake na watoto katika North Kivu Field. Katika hotuba yake, Mchungaji Kirindera Makeo amewaita waumini kuto kuogopa kwa sababu Kristo mwenyewe ameahidi kwamba atakuwa pamoja nao hadi mwisho wa dahari.
Yuko pamoja nasi siku ngapi? Zote. Yule Yesu Kristo. Ingawa tutafungamana na Kristo na kumwenda kumfanya kuwa wa kwanza na pia kazi yake kuitolea kipaumbele, atatenda miujiza kupitia huduma yetu. Amina.
Papo katika semina yake amewaeleza kwa kuwalisha kondoo wadogo, yani watoto wadogo katika kanisa la Waadventista.
Funzo katika miaka 7 ya kwanza kwanza na kusahau. Amina. Tunataka sema watoto tuwape kipaumbele. Amina. Katika ibada tuache kuwasukuma sukuma, tuwape nafasi yao na tuandae katika mikutano. Watoto wakuwe wa conferencier, wafundishe unyumba, afya, Biblia, tuandae.
Mama Mutembela Jorim akiwa kiongozi wa idara ya watoto na wanawake katika North Kivu Field anashukuru wachungaji kwa kujitolea kwa ajili ya watoto na anawaita waumini kwa kuweza kuwaweka katika ibada mbalimbali za kanisa. Semina hizo zimeridhisha wengi kwa sababu hata kiongozi wa shule katika North Kivu Field ameeleza kwamba shule zozote ni eneo ya mahubiri. Pia yule wa uinjilisti amepana mbinu fulani ambazo zitasaidia waumini kwa ajili ya kueneza Injili. Nyimbo na vijana wa Kiadventista pia walionekana katika program hii nzuri. Jueni kwamba katika sabato hiyo hiyo watoto wadogo waliwekwa wakfu mbele ya Mwenyezi Mungu katika kanisa la Rwese. Mimi ni Muisa Wambamba Gilson.